Sana.
Shukran.
Labda utatumia kinywaji gani vile?
Ah, tusipate shida. Mimi niko sawa tu.
Ah, Farida, jisikie uko nyumbani bana, jisikie uko nyumbani kabisa, kuwa free.
Mimi niko sawa, ningekuwa nataka kinywaji ningekwambia.
Oh, kwa hiyo uko sawa.
Mimi niko sawa kabisa.
Sijui kama unasema uko sawa kumbe unaniogopa. Usiniogope kabisa mimi.
Ah, sasa nikuogope kwa lipi? Mimi niko sawa kiukweli.
Unaweza kuwa unaniogopa. Okay, sawa. Mimi wacha tu niseme nimeshukuru sana na nimefurahi sana kuitikia mwito wangu na kwamba umechukua muda wako ukaacha shughuli zako mpaka kufika hapa. Hiyo mimi wacha nikushukuru kabisa, kwa sababu muda mwingi nimekuwa nikiitisha appointment na wewe unaniambia uko busy, hata sometimes naweza nikakupigia simu hautaki kupokea, so naona ni kama ndoto, lakini sio ndoto. Kwa kuwa umekuja hapa, mimi wacha niseme asante sana.
Sawa. Ila wakati wa nyuma kiukweli mimi nilikuwa na matatizo yangu na shida zangu kwa kibinafsi. Sikuwa na time ya kuongea na mtu ama kuingia kwa mahusiano mtu yeyote yule, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinanipa stress. Lakini kwa sasa nishamaliza mambo yangu yote, na hizo shida zote nishazimaliza. Ndio maana leo nimefika hapa.
Basi naona pia itakuwa ni wakati sahihi kabisa wa mimi kujieleza hisia zangu kwako, na ninachokiomba Farida, ninachokiomba, yani nakuomba, mimi niko chini ya miguu yako Farida, naomba tu nielewe Farida, nakupenda na sioni kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kunisababishia mimi kubadilisha msimamo Farida. Nakupenda.
Mimi nalijua hilo toka kitambo sana, umenipambania sana, lakini kusema tu kweli, pia mimi nakupenda, ndio maana nimefika hapa.
Farida, unamaanisha unachokisema?
Eh, namaanisha na kimetoka ndani ya moyo wangu, ndio maana nimetoka kwetu nimefika hapa.
Mbona kama ninaota vile?
Hapana bwana, mimi niko sawa.
Sio unanichocha Farida.
Mbona nikuchoche sasa?
Uko sure?
Eh,
Uko sure unanipenda Farida?
ndiyo nakupenda, ndio maana nimefika.